Karibuni sana wapenzi watazamaji wa Mbuyi TV. Ni channel inayowaletea masomo mbalimbali ya kompyuta. Kwa unaweza ukajifunza kwa lugha yetu adhimu kabisa ya Kiswahili kwa hapa kwa Tanzania, na ukifuatilia ya masomo kesho au kesho kutwa unaweza kumfundisha mwenzako program tofauti tofauti. Kwa wiki hii tutadili sana na program za Microsoft. Hizo ni package, Word, Excel, PowerPoint, Publisher na zinginezo nyingi. Ila kwa leo tunaanza na program inaitwa Microsoft Word. Hivi kuwa na sisi, usituache basi, usiache kubonyeza button ya subscribe pale unapoiona, ili uwe rahisi kuweza kupata vipindi vingine vinavyokuja pale vinavyokuwa tunavyoweka kwenye mtandao. Na unaweza kubonyeza hii alama ya kengele unayoonekana hapa, uwe wa kwanza kupata notification au kupewa taarifa tu punde tu video yetu tunapoiweka kwenye simu yako au kwenye kifaa chako cha kompyuta. Unaweza kushare na kulike ili uweze kuwapa wengine nao nafasi aweze kujifunza kitu kama hichi. Usiwe mchoyo wa taaluma kama hii, si tunatoa bure na unaweza kuwapa wenzako bure. Basi leo hii tunaanza na programu inaitwa Microsoft Word. Tukianza na jinsi gani tunaweza tukaifungua programu yetu. At the end of this topic, yaani mwisho wa hii topic, kila mmoja atakuwa na uwezo wa kufanya hichi tulichokifanya hapa kwa uzuri kabisa. Tutaenda step moja mpaka step nyingine. Program tumesema inaitwa Microsoft Word. Tukianza na jinsi gani hiyo program inaenda kufunguka. Usisahau hii ni Mbuyi TV au Mbuyi Channel ambayo inakuletea kwa lugha ladhimu ya Kiswahili. Kwa jinsi gani unaweza kuifungua program ya Microsoft Word? Kwa cha kwanza kwenye eneo la start button au kwenye search, una click hapo na kuandika neno Word. Kwa hiyo unaweza kuona hapa kuna WordPad na Microsoft Office Word, na programu yetu naenda kuisoma ni Microsoft Office Word. Kwa hiyo naifungua kwa kui double click. Sasa Microsoft Office Word imefunguka. Kwa kwenye Microsoft Office Word kuna vitu vingi sana unaviona hapa, vingi mno. Tutaenda kusoma kimoja baada ya kingine, usiogope. Tukianza na icon adhimu kabisa, hii icon ya hapa inaitwa Office Menu au Office Button, wengi wanapenda kuita hivyo. Kazi ya Office Button ina vitu vingi sana pale unapotaka kuprint kazi yako, pale unapotaka kusave kazi yako. Kwa hiyo tutaenda na option ya kusave. Kwa hiyo kabla tujaendelea, natakiwa tujue jinsi gani tofauti kati ya save na save as. Tofauti kati ya save na save as. Save as ina save kile kitu pale mara ya kwanza kilikuwa hakijawahi kuseviwa, kwa hiyo sasa unakisave na kukiweka kwenye location unaitaka wewe. Lakini save ni pale ulisave jana, leo umekuja umekifungua, au baadaye umekifungua kitu umeongeza information nyingine, kwa unataka na kile ulichokiongeza kibaki kwenye document yako, basi una click save au shortcut yake hiyo. Kwa hiyo kitu kama ulikuwa hujakisave, ndio mara ya kwanza umekiandika hujakisave sehemu yoyote, hata ukiclick save as automatic itaenda kwenye ukiclick save automatic itaenda kwenye save as. Kwa hiyo jinsi gani naweza nikasave kazi yangu? Nataka tujifunze. Kwanza najifundisha jinsi gani naweza nikatengeneza folder kwa ajili ya kutunza information zangu. Jinsi ya kutengeneza folder ni rahisi sana kwenye eneo lako la desktop kama unavyoiona mouse yangu, na click kwa upande wa kulia wa mouse yangu, right click, then kunakuja na option nyingi sana. Option inaenda kuifuata inaitwa new. Kwa nikiclick new naona folder sasa. Sasa naweza nikafungua folder langu kwa ajili ya kuweka dokumenti zangu zote nitakazo kuandaa kuziandika kutoka mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Kwa hiyo na click, naandika jina langu folder. Baada ya kuli open folder langu na bila kuclick sehemu yote, naandika jina la folder langu. Kwa hiyo jina letu la folder yetu itakuwa ni Mbuyi TV. Then na press enter kwa kuisave. Nimemaliza. Kwa sababu nilishaifungua office yangu na click office niliyoifungua. Kwa hiyo office sasa imefunguka. Kwa hiyo inawezaje kuisave hii Microsoft Office kwenye lile folder nililo create? Hiyo ni kitu muhimu sana, usisave kazi yako sehemu ambayo huwezi ukaona. Unaweza ukaenda stationery na ukasave kazi yako, unataka kuisave kwenye flash ukashindwa kufanya hivi. Kwa hiyo fuata procedure hizi ukajua kuisave document yako, kazi yako kwenye sehemu sahihi ambayo itakuwa rahisi wewe kuimonitor. Kwa hiyo na click start button, miss office button, then naenda kwenye save as. Na kisha click save as, hii ni pop up ya save inatokea, na pale juu anakuambia save as, your location to save in download. So mimi na kazi yangu, location yangu natakiwa kuisave au mahali ninapotakiwa kusave ni kutengeneza folder langu, lile eneo linaitwa desktop. Kwa na click lile eneo nililo create nini folder langu, Desktop. Sasa desktop imefunguka. Jina la folder lako liliandika jina gani? Tuliandika Mbuyi TV. Kwa sasa nalifungua. Kwa sasa unaambia save as on Mbuyi TV. Unaweza nikasave kwenye Mbuyi TV. Jina la folder lako. Jina la folder langu ni Mbuyi 1. Then click save. Kazi yangu nimeisave sasa. Kwa hiyo hata nikicancel kazi yangu, nikienda kwenye Mbuyi TV, kwenye folder langu Mbuyi TV, naweza nikaiona Mbuyi 1 na nikaifungua na maisha yakaendelea. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa ajue jinsi gani ya kufungua folder na mwisho ajue kuisave kazi yake. Tunaendelea. Kwa hiyo baada ya kuielewa hiyo, sasa tunaenda kwenye step inayofuata ni jinsi gani ya kuelezea Microsoft Word kiujumla. Kwa hiyo Microsoft Word kiujumla, hii ni program iliyoandaliwa na kampuni kubwa kabisa duniani hapa inaitwa Microsoft, ambayo iko chini ya bilionea mkubwa sana mnamjua Bill Gates, ambaye ana Microsoft ni kampuni yake. Na kati ya package za Microsoft moja wapo ni Microsoft Word. Kusema ni package, hizi ni dozen ya programs ambazo zipo kwenye package moja. Nadhani watu wananijua sana kusema package ni sawa sana kusema dozen, kwamba kiberiti ukienda kununua kimoja ndani kina njiti nyingi sana. Kwa hiyo unapoenda kuinunua hii program, unaenda kuinunua package ya Microsoft Office. Kwa hiyo ndani yake unaweza kukuta program nyingi sana. Kwa hiyo programu moja wapo inaitwa Microsoft Word ambayo ipo sana kwa ajili ya kuandaa document, mfano vile barua, report na vinginevyo vingi sana. Kwa hiyo kwenye Microsoft Word kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo tukianza na ili eneo la juu kabisa linaitwa taskbar. Taskbar kazi yake kubwa ni kuweka shortcut. Hizi shortcut unaziweka mwenyewe na unaweza kuzitoa. Kwa unavyo click hapo, nimeziona zilizopigwa tiki ndizo zile ambazo zinaonekana. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anaweza kuitafuta, mbona sioni shortcut ya save? Kwa unatakiwa ujue jinsi gani naweza kuiweka shortcut ya save. Na hii Microsoft Office yetu ni Microsoft Office Vision ya mwaka 2007. Ni Microsoft ambayo inatumika sana kwenye baadhi ya maofisi mengi sana, lakini kuna vision nyingi ambazo ni latest, lakini ukijua hii ni backbone ya hizo nyingine nyingi tu. Makosa yanakuwa matofauti na kwa kidogo sana. Kwa hii eneo la juu kabisa hapa linaitwa start button au taskbar, na inaweza kama sometime unaweza kukuta kwenye location hii ambayo kazi yake kubwa kuonesha shortcut. Okay, tuendelee. Chini kabisa unakutana na menu kubwa sana. Hii menu inaitwa ribbon menu. Kwenye ribbon menu kuna ribbon nyingi sana. Kuna ribbon inaitwa home, kuna ribbon inaitwa insert, kuna ribbon inaitwa page layout, kuna ribbon inaitwa reference, kuna ribbon inaitwa mail na vinginevyo. Lakini sisi tutaenda kusoma ribbon moja badala ya nyingine, na kila ribbon ndani yake ina menu yake. Kila ribbon ndani kuna menu. Menu ya kwanza kwenye hii ribbon inaitwa clipboard. Tupo kwenye menu ya home, ina clipboard, ina font, ina paragraph, ina style na editing. Kwa hiyo tutaelezea na kimoja badala ya kingine. Tukianza na eneo la clipboard. Kwenye clipboard kuna menu tatu, na kazi ya hizo menu